Mambo vipi, mambo ni aje? Hope you're doing good. Na sisi hapa mjengoni tuko poa kabisa. As you know, team ya The Package tuko vizuri kabisa kukupitisha kwenye zile trending story and all of the trending, yani tukisema trending story na kiki zote. Na leo kwenye The Package bwana, tuko na exclusive interview na mgeni wetu mrembo kabisa. Sio mara ya kwanza nyie kumuona, lakini pia kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kumuona, basi chill with us ili upate kujua zaidi kuhusu yeye.
Yeah.
Here is your favorite girl, Miss Teddy Patrick, Teddy Nana, niko na Loi.
Hello.
Hi.
Hey girl, what's up?
Cool, how are you?
It's been a long time.
So
Yani wewe, in off, in off, in off.
okay, it has been a long time. Najua umenimisi na watu ambao wanaangalia sasa hivi The Package baby wamenimisi.
Yeah, that's right.
Mimi nimewamisi pia. Basi tumerudi mjengoni. Ninachotaka kuwakumbusha ni kwamba Lawama series ni kila kitu. Yani kila mtu sasa hivi ukifika mtaani ukiulizia Lawama series, kila mtu anamjua Tabitha, anamjua Matei na kila mtu.
Yeah.
So msiache kuangalia Lawama series kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis pale Azam TV.
Yeah.
Aha, channel namba 103, sinema zetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku. And today we have the beautiful herself. Kwanza tumpigie makofi kwa kupendeza.
Oh yeah, kabisa.
Oh my God, thank you.
Umependeza sana.
Oh, asante, asante dear.
Karibu sana the Tanzanian Lioness.
Thank you so, so much. Yes, right, that's right. Simba Jike, Simba Jike herself.
Simba jike.
That's right.
Ah, girl, what's up?
Nothing much. Mambo zenu.
Uko vizuri, umependeza sana.
Poa.
Thank you so much. Thank you.
Yani unaonaga wale wadada wa mtandaoni wa Kimarekani, wale Wamarekani weusi.
Eti wa Marekani. Unajua kitu kimoja mi sipendi.
Yani
Yaani in Dar ama tuseme Bongo.
Yeah.
Mwanamke akipendeza sana, watu wanasema, "Ah, wewe sio wa hapa."
Yeah, so bongo.
No, lazima tuzoee.
Kama wa mbele, yani utasikia kama wa mbele.
Yaani lazima tuzoee. Wewe utakuwa wa nje, wewe utakuwa na nje.
Yeah.
Lazima tuzoee sisi, sisi wanawake tuwe.
Yeah. Okay. Hiyo inakuta sana.
Yeah. Sana sana sana. Yaani nikitoka watu wanasema, "Oh, wewe utakuwa wa Ulaya." Of course it's true nimeishi Ulaya, lakini mimi ni Mtanzania.
Ndio.
And so nasema, "No, mimi ni Mbongo, mimi ni Mtanzania."
Yeah, kabisa.
Hivyo, yeah.
So inabidi tuchukulia kwamba Tanzania pia kuna wasichana
Kuna
Yani Tanzania
wazuri.
wazuri sana.
tena mi naona Tanzanian women are the most beautiful women. Yani kama nyie mnadhani mimi am cute, mkimwona mama yangu. Yani
Wacha.
Oh.
oh my God.
Oh, wow. Okay, nimependa the way you're so proud of yourself. You're so proud of your
Thank you.
For real.
country.
Kabisa kabisa.
That's so good.
Ndio maana nimejiita the Tanzanian Lioness.
Nice.
Lioness.
Lions.
Yes.
So, okay.
All right. But hiyo ni AKA
Hiyo ni AKA yangu, lakini my artist name na jina yangu halisi ni Madeline.
Madeline.
Yes.
Na sisi ndo tunalifahamu hili hapa.
Yes.
Madeline, it's a beautiful name, by the way.
All right.
Thank you so much.
Napenda jinsi ambavyo unaweza kumaintain mwili wako kwa maana ya kwamba hata umuone miezi 6 nyuma iliyopita au mwaka mzima bado anaendelea kuwa pale pale.
Yeah.
Wasichana wengi wa kibongo wakishaanza kupata fedha na kadhalika, mtu hata ile kwenda kufanya mazoezi au kumaintain ile hali yake ya muonekano inakuwa ni ngumu sana. Unafikiri ni kwa nini?
Kweli? Mi mbona naona hapo ndo pressure ndo inazidi.
Yes.
Kwa sababu watu washakuona, kwa hiyo lazima umaintain a certain,
Yeah.
So, we unafanyaga nini mpaka unaweza kumaintain?
kwa sababu
Like, siku zinaenda?
actually najua nilifanya interview na Aloy, tulikuwa gym.
Yeah.
Yeah, tulifanya 25 questions kama wanakumbuka. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mazoezi sana.
Yeah, for real.
Lakini I believe kwamba self love is the most important thing.
For real.
Yani ukijipenda itakuwa very easy kujikeep na kujitake care hivyo.
So kuna hii trending ya kwenda mazoezini sana. Wadada wa kibongo wengi sana, wengi wakienda kule snapping ndio inakuwa sana. Yani mtu anaenda kwa ajili ya snapping. Inafikia hatua mpaka nyie ambao mnaenda snapping, lakini mtu akaone tu kaonesha katumbo kale na kataiti kake anafanya mazoezi, yani mradi tu aonekane yuko mahali,
Oh. Watu wanaenda kwa ajili ya snapping.
Yeah.
yuko gym.
Okay.
So hii yani wewe unawazungumziaje wasichana kama hawa, like wao wanaoenda kwenye gym kwenye intention ya kushow off?
Kwa kweli mimi sijawahi kukutana na hicho kitu kwa sababu kwenye gym yangu sisi wanawake tunafanya mazoezi, yani tunafanya hiyo serious mazoezi.
Serious.
Okay.
Na kama ni kusnap ni mara moja kwa, yani once in a while type of thing.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sina lolote cha kusema because sijawahi kukutana na hiyo kitu kweli.
Changamoto.
Wasanii, lakini wasanii wa kibongo ndo zao hizo.
Yani wana snap lakini in reality labda wanafanya surgery ama
Yeah.
So bora nataka niingie hapo hapo. So what most of the people wakawa wanasema kwamba ile inatokana na kwamba mtu umeshatoka zako kufanya surgery huko. Nasikia ukishatoka zako kufanya surgery bwana, gym ndo inakuwa first priority, right?
Sijui kwa sababu sijawahi kufanya surgery.
Surgery.
Yeah.
Aha, so
Yeah, huu ni OG.
Original kila kitu.
Mi ni OG, mi ni Mpogoro, mi ni Mrangi, kwa hiyo unajua nina mix fulani hivi.
Okay.
Yeah.
So haujawahi hata kuexperience ukakuta msanii mwenzako like ameenda gym kwenye wiki moja and then hatumuoni tena gym? Hiyo ndo inatujengea sisi wabongo perceptions za kwamba huyu ameenda kwa ajili ya kutengeneza surgery vizuri. Hiyo kitu ipo.
Itakuwa labda ipo, lakini kwa sababu mimi ni mtu I mind my business. So I don't really keep up sana na what other people they are doing. Kwa kama wanafanya hivyo, itakuwa labda ipo, lakini I don't know.
Okay.
Madeline, una marafiki wa kike? Maanake kwa maana hiyo.
Mimi sina marafiki, no.
Oh.
Kwa nini?
Kabisa. Mimi sio mtu wa watu.
Maanake muda
Let me just say I'm an introvert.
You're not social.
I'm an introvert. Yeah, unajua introverts ni wao watu ambao like wanapata energy through, yani na watu wangu wa karibu tu wachache. I value quality over quantity.
Small cycle.
Kwa hiyo mimi sio mtu wa kujishughulisha sana na watu. Of course nilipita that stage, lakini it gets to a point unavokuwa, I guess everybody is different, lakini it gets to a point unavokuwa nimerealize tu what my priorities are na nimestick to na priorities zangu.
Lakini sasa kwenye hii game ya kibongobongo bwana,
Yeah.
Ndo hapo sasa ndio maana nilikuwa nataka nije.
ukitaka kwenda lazima na sasa hivi, okay, wait. Kwa msikilizaji pamoja na mtazamaji anayetuangalia sasa hivi, Madeline alikuja mara ya kwanza kama just social media influencer, lakini leo amekuja kama msanii wa muziki, amekuja kutambulisha nyimbo yake hapa.
Msanii.
Baadaye tutakuja na ataitambulisha vizuri kabisa.
By the way.
Sasa nakuja kwenye point kwamba wewe kama umeamua kuingia kwenye game la Bongo Flava, like you sing, right? Unajua hii game inahitaji mtu uwe social sana, yani usichague cycle. Ndio maana unakuta msanii kama wewe anachukua nyimbo yake anamtumia mtu tu kisa ni yes, content creator wa TikTok. Anamtumia mradi tu nyimbo iende. So utamanage vipi?
Kuna utofauti between kuwa na best friends wengi alafu kumingle.
Okay.
Kumingle I mingle.
Okay.
Lakini kuwa na best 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 friends yani kama 10 hivi, I don't do that.
So tutajie
Lakini kumingle na mingle na watu.
wasanii wa kike watatu wa Tanzania ambao una mingle nao sana.
Ambao labda exactly. Celebrate.
Ambao na mingle nao sana. Sina ambao na mingle nao sana, lakini ambao nawafahamu, labda tume exchange words, wamenipa advice, social media hivyo, kukutana mara moja mbili, ku hang out.
Number.
Of course kuna Lady Jaydee.
Okay, Chidi.
Lady Jaydee ni, I can say, kama auntie wangu kabisa.
Ulishai kuzungumza hiyo nakumbuka.
Yeah, nishai kuambia. Kuna Maua Sama.
Oh.
Yeah, ashai kunipa advice at one point. Na kuna Hamisa Mobetto pia ashai kunipa advice.
Mna kwa hiyo okay, sawa.
Unajua nilichokigundua ni kwamba Madeline cycle yake ni yani alivyohitaji hiyo cycle yake ambayo watu ambao wana socialize nao na somehow naona kabisa yeye anamaanisha nini kuhusu yeye. Unajua Hamisa Mobetto pia sio mtu wa kujichanganya sana. Maua
Yeah.
Lakini Maua
Sama the same.
Yeah, Lady
Lady Jaydee
nani Maua
Jaydee the same.
the same.
the same.
Yani very private.
Yani Maua kila mzungumza dadangu Jida na vi attitude vyake.
Oh.
Maua Sama naye pia ni shida nyingine tena, you know that.
Oh, for real?
Kweli mtafute rafiki, unasema Swahili, ukimtafuta rafiki unaendana naye wote mnaweza kukopi nao vizuri.
Unaendana naye. Kwa hiyo ni kweli Madeline ameendana nao.
Manake ni kweli ni watu ambao pengine wana misimamo yao sana.
Okay.
Kwa hiyo mmeendana sana kwa.
You understand? Kwa hiyo ndo maana mmeendana.
Ah,
Wewe pia ni mtu mwenye misimamo.
yeah, that's true. Yeah. I have my principles na stick nazo. Yeah.
Ni kwamba kwa maana ya kwamba hupendi ujinga ujinga.
Yani kwa kweli, yani I don't have time for that stuff kwa kweli. I don't have time.
So umejipangaje kupeleka nyimbo yetu, yani nyimbo ya kwako wewe kuipeleka ili isonge? Unajua ukiwa ushatoa nyimbo unakuwa na strategies kwamba hii nyimbo nitafanya hiki na hiki na hiki ili niende nayo.
Well, of course nimekuja kama hapa leo kutambulisha wimbo.
Yeah.
By the way, hii sio wimbo wangu ya kwanza, na nilivyokuja last time sijaja tu kama influencer, nilikuwa na wimbo wangu Penzi Jipya, nilikuwa nishatoa, nilikuwa nishaji establish kama an artist.
Yeah.
Okay.
And so hii ni wimbo wangu wa pili na Chino Kid, inaitwa Nampenda. And of course, for example, nikitoka hapa nitaenda East Africa kwa ajili ya Friday Night Live. And yeah, nitaendelea tu na promotion zangu.
Nice. Kwa nini Chino Wana Man?
Chino wana man, Chino wana man, wana wana man.
Yeah, Chino Wana Man.
Ah?
Kwa nini ni Chino? Ni kwa sababu yuko on trend sasa hivi kwenye I mean kwenye mziki yuko on the rooftop.
No. Actually, napenda sana his vibe, napenda his style. So when I thought of rappers to work with, kuna rappers wengi sana. And I considered wengi, lakini niliona kwamba Chino is the best the best person for the job.
Okay.
Na hata ukisikiliza his sound in the music inaendana sana na my sound, and we made a very good project. Kwa hiyo I'm happy kwamba nimepata chance kufanya kazi naye.
Okay.
I'm very thankful for it. Yeah.
So it's yeah.
Response mpaka sasa, nyimbo haina muda mrefu. Yes, lakini
Yeah, ina wimbo, ina siku mbili, siku mbili tatu.
Lakini mapokezi umeyaonaje?
And mapokezi so far has been good. Keep in mind this is my second song. Kwa hiyo sitegemei kwamba eti nitaboom hivi, nitakuwa an overnight sensation.
Yeah.
Oh.
Hapana. And so I'm just working slowly but steady, slowly but steady.
It's not nice.
Okay, hii ni kwenye kipaji professional, wewe ni unafanya issue gani?
I'm a businesswoman. Yeah, na biashara yangu nauza vipodozi, cosmetics. And yeah.
Kitu
Online ama una duka?
For now it's online.
Online.
Yeah.
Nice. Ndio maana anapendeza.
Nilikuwa nauza
Okay, rangi.
afu I'm the model, I'm the CEO, I'm everything. Hata ukiingia kwenye page, yani you just see me naongelea products zangu hivyo.
Oh, wow.
Yeah.
Okay, mimi ulishai kushiriki mashindano ya urembo? Kwa maana umesema ni modo, eh? Alright. Unajua kwa level yako ya elimu ilikuwa ni level kubwa sana. Kwa maana uko na masters ya?
Yeah, masters ya business management.
Okay, sawa. Kwa level yako ya elimu mtu mwingine anasema sasa Madeline anafanya nini mziki saa hizi? Umenielewa? Kwa nini asingepata kusimamia labda let's say kampuni kubwa ama kuajiriwa kwenye, not kuajiriwa, lakini kuanzisha kitu ambacho pengine ni kingekuwa ni, yani unajua kuna zile taasisi ambazo ni kubwa zinaeleweka, kulipwa pesa nyingi ambayo unaitaka wewe kutokana na level ya elimu yako.
Kwa sababu having masters ni kitu kikubwa sana.
Masters kwenye masuala ya kibiashara, na sio masters ya Tanzania, ni outside of the country, right?
Yeah. Barcelona, Spain.
Unaona, ni Spain na kitu kama hicho. Kwa nini ukuamua kujikita hapo?
That's a very good question, actually. Unajua ninachofanya right now, my business is na apply kila nilichojifunza in my masters na pia kwenye undergraduate yangu, kwenye biashara yangu. So sio kwamba eti nimetupa tu na situmii in any way. Na biashara yangu na nitaendelea to work on my business until it grows, until it becomes something.
Yeah.
Kuajiriwa, that's actually a really good question pia, kwa sababu unajua kuna changamoto mbalimbali sisi wadada tunapitia, especially in the workplace, kuwa sexually harassed, hivyo mabosi bosi, you guys know nishapitia a lot of things.
Wadada. Mama boss boss hapo akishaona.
Kwa hiyo that's another factor. Lakini the biggest thing, nilikuwa nataka tu niwe my own boss, and so nimeanza my business and nitaendelea na my business.
Okay.
So mtu akitokea sasa hivi kwenye kampuni fulani hivi kubwa kubwa akataka wakuajiri kama kupitia your level of education, as you say kwamba una masters yako, utakubali au utataka tu kustick kwenye being your own boss?
So
Kwa kweli sitakubali, no.
bado ni mtazamo wa kibiashara by the way. Kwa hiyo anataka ile masters yake
Okay. No, namuelewa Madeline. Unajua kuna situation nyingine, kuna wasichana wengine unajua hawapendi kuambiwa, wanapenda kufanya.
kupeleka.
Like,
I'm not really that. Ni first of all kutokuwa harassed kwenye workplace. Kwa sababu unajua mimi ni mdada mzuri sana.
Hey.
And nimejaribu, yeah, mimi
I love that. I really like that.
Yeah, she's so proud of her.
nimejaribu kufanya kazi na baadhi ya watu, I don't need to say. Lakini big, big, big names, big companies, big brands, big people.
Ni taasisi kubwa kubwa. Big companies. Okay.
And the situation ikachukua, yeah, ikaenda another way.
Kwenye mapenzi.
And so nikasema, no, najua kama ni hivi, bora nipambane on my own, nipate cha kwangu na niwe proud of what I have.
Okay, that's good.
Yeah, so that's my stand for now.
Lakini
Oh.
all right, nakuelewa vizuri sana.
Yeah, sure.
Na music ni passion yangu.
Lakini
Kila mtu ana passions. Kama you guys, it's journalism.
kwa hiyo unasikia Madeline akija tajiri don mmoja hivi akasema sikiliza nikwambie achana na mambo ya muziki bana.
You think sijawahi kusikia that thing?
You know? Yeah.
No.
Nishaambiwa. Mi nishakuwa approach na watu
I need, kwa sababu you're very beautiful na nataka ukae.
Wakubwa, hebu subiri kwanza Rose.
wakubwa wamesema okay, tutafanya hivi na hivi na hivi, lakini acha entertainment, acha mziki, acha kumodel.
Nini? Okay.
Nikasema okay, siwezi nikaacha these things kwa sababu these things they are part of who I am. Yani mimi ni mtu napenda kuimba. Kama siimbi bongo flava nitaimba gospel, kama siimbi gospel nitaimba nyumbani. Mimi ni mtu ambaye napenda kuwafurahisha watu.
Okay.
So kama it's not in that way, itakuwa in another way. Mimi ni mtu ambaye napenda kuji take care, kujikeep. Kwa hiyo kama sio kwenye upande wa modeling, itakuwa labda kwenye upande wa something else. Sasa nikaona kwamba siwezi nikabadilisha who I am in order to fit what vision ya mtu mwingine. Kama Mungu atataka, if it's God's will for me to meet somebody, alafu labda mimi mwenyewe anipe passion ya labda kuanza familia, ama kuwa supported ama kuajiriwa, sawa, we let God's will be done.
Akakusupport.
Lakini that has happened, nishakuwa approached na nimeambiwa leave these things, nikasema no, I'm not doing that.
Okay, as Loy amesema kwamba una msimamo sana.
Una misimamo. Kwa sababu yani ndo si nilikwambia, umeangalia ile timu yake ambayo umezungumza na Mingo nayo.
Yeah, alivyotaja tu ile timu mimi nikaona hapa okay.
Kuna kitu
Unajua ukishaona wanasemaga ukiona rafiki chunguza na marafiki wa nyuma yake basi ujue wanaendana tabia.
wanaenda tabia. Yani wewe ni msemo wa Kiswahili huo. Alright. Ulishai labda pengine tunarudi hapo hapo. Sasa ukaja kusema kwamba labda tunataka uwe au labda uwe business partners na huyo mtu na kadhalika, pia haiwezekani kwako?
Kuwa business partners is very possible. Yeah.
Okay, that's really nice. Alright. Kuna umbea ulikuwa unataka kuuliza, unaweza kuuliza?
Okay. Nilikuwa nataka kuuliza bwana.
Okay.
Hivi kwa sababu imekuwa wewe umeanza kujulikana after that issue ambayo imetokea before, I think you know, and people ambao wanafuatilia The Package wanajua. Kama ufuatilii basi kuna interview yetu moja kali sana ambayo alifanya Roy pamoja na Madeleine.
Issue gani?
Ukisearch search huko Lokoma TV utakutana nayo and then utaifuatilia kabisa. Issue ya wewe na Alikiba. Don't you think kwamba au hujawahi kukutana na mtu anakuambia kwamba anakupa opinion zake like huyu itakuwa basi labda alienda pale kwa Alikiba akatengeza ile issue ili afike huku, like mziki, yani wewe kutokana na kiki ya Alikiba basi au issue iliyotokea ndio imekufanya wewe uoneshe basi kwamba unataka unafanya mziki.
Fahamika.
Kwa sababu hiyo Watanzania wengi wameweza kuishuhudia kupitia wasanii mbalimbali including nani huyu anaitwa huyu dada anaimba sana Ruby Africa.
Who's
Yani people ambao wanajua wana vipaji vyao wanamtumia yeye kama sehemu ya kuwa daraja la kuwavusha basi kuonesha vipaji vyao.
the big boss?
Tumeona hiyo kwa Kusa, kwa yule kijana mwingine anaitwa
Who is that?
huyu kijana bwana, mimi mbona nasahau majina.
Anyways, it is what it is.
Anyways, yeah.
Aha, tuendelee.
Ah, mi kwa kweli hiyo ni issue ambayo nimeshaweka behind me kwa kweli, kwa sababu it's 2024, it's a new year. Kwa hiyo everything ya last year, all the bullshit, all the drama ya last year, I don't care for it.
You don't care.
Nimeanza a new chapter in my life. I'm focused on my business, I'm focused on my music. That's where my focus is.
Okay.
Kwa hiyo I don't have time kuaddress vitu ya zamani that I've already nimeshaweka
Vya zamani.
Okay, that's good.
in the past. Yeah.
Tunaweka hapo kama like a trash.
Yeah, tumeanza upya.
Yeah, it's trash. Yeah.
Okay.
Aya, sawa. So, okay. Umeiona game na unaona kuna ushindani mkubwa sasa hivi.
Yeah.
Yupo Zuchu. Hii nafasi unaona ni Zuchu, Nandy, Maua Sama ndo kaibuka sasa hivi tena.
Nandy?
Kaja kwenye anakuja kwenye
Lakini ukistick sana, yani ukipiga jicho mara moja mara mbili unaona Zuchu Nandy, Zuchu Nandy.
ni Zuchu Nandy, Zuchu Nandy.
Umejipanga vipi basi?
Unataka kupenya vipi hapa?
Ah, mimi kwa kweli siwatazamu watu wengine kwa sababu
I think na sisi ni watu wa media houses.
Huh?
watu wa?
Tumekuwa ni Zuchu Nandy, Zuchu Nandy. We need new people.
Of course, yes.
Oh, that's sweet. Yeah, I mean talent zao is undeniable na ndio maana wamefika walipofika kwa sababu yeah.
Kufika walipofika it's okay, lakini you guys have to fight. Unajua Diamond amefika alipofika, Alikiba yuko pale alipofika, lakini kuna Jay Melody. You see that? Yaani ukiangalia upande wa pili kuna Jay Melody, ukiangalia upande mwingine huku tena utakutana na wasanii wengine wakina Harmonize.
Harmonize.
So yani unaona kama kuna ka competition kwamba huyu akizubaa huyu anaweza akaja juu.
Kaju.
Lakini sasa tukizungumzia kwenye wasanii wa kike, ukimwangalia Nandy utamwangalia Zuchu, na ukimwangalia Zuchu utamwangalia Nandy. Yani there is no any other place to put your eyes. Umejipanga vipi basi kuwa na wewe basi? Tunatamani sisi tunahitaji new people the way tunaona competition kwenye wanaume wa Kitanzania, so tunatamani tupate new people, like tukiangalia Zuchu tutamwangalia Madeleine and then tutamwangalia Nandy.
Unajua the industry kwa wanawake ni ngumu sana. It's 10 times harder for a woman to make it in the industry because of the way the industry is.
Kwa nini?
The industry yani is not in a way where ina favor wanawake. You understand? Kwa hiyo that's why I think labda kuna wanawake chache kuliko wanaume because it's a male industry.
The good thing ni kwamba umeshagundua sababu ya kufanya wanawake iwe ngumu.
That's the first.
So umejipanga vipi ku overcome it?
I just want to, yeah, to overcome that, I think kila kitu ni mpango wa Mungu and mimi nitaendelea kufanya nachopenda na Mungu akitaka nitafika where Mungu anataka mimi nifike. That's what I can say.
Swala la muda.
Yeah, swala la muda.
Huwezi kubadilisha na faith ile imani yake hiyo ya imani huwezi kuibadilisha.
That's good.
Alright, so kitu gani ambacho nataka kuambia mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama kupitia hiyo kupitia hapa Lokoma Radio Online pamoja na television na new song?
Na new song hiyo.
Kwanza Lokoma Radio, thank you so much for having me. Jamani, nimefurahi
We
You're welcome.
sana sana sana.
thank you too.
I'm so happy to be here with you guys.
Karibu sana. Alright.
Kwa mashabiki zangu, kwa even anybody who's listening, nina wimbo wangu mpya inaitwa Nampenda and it's featuring Chino Kid, Chino Wana Man, Wana Man.
Wana man.
Yeah, it's out there kila mahali.
Awe, vipi Jaiva?
Huh? Jive.
Ungefanya naye collab?
No, not yet. Lakini his voice is nice.
Yeah, sure.
Jive.
Yeah.
Hapo mi nadhani Jaiva unajua haijawahi kutokea akapiga ile sound afu na mtoto wa kike. Mbona kusikia?
Yes, ingekuwa iko poa
Ingekuwa poa sana.
Kweli?
Tunaomba
I
sana kabisa.
uwai nafasi.
think so. I think so.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kusikia ile awe afu ipige na kisauti chako. Ah, itaku oi.
Awe, awe. Yeah.
Itakosha sana.
Yeah, na wimbo wangu inaitwa Nampenda. It's featuring Chino Kid. It's out there for everybody to listen. All digital platforms. Na pia na new music is on the way pia.
Nice one.
Na nawashukuru sana really kwa kunisupport. Nawashukuru sana for having me here. Na I hope kwamba mtaendelea kunisupport hata in the future.
You're welcome. So management?
Okay, social medias.
Social media zangu natumia jina The Tanzanian Lioness au Madeline TZ. Hiyo ni jina la Instagram, jina la Facebook, jina la Snapchat. Yeah.
Okay, uko YouTube sasa ili waende
All right.
YouTube pia ni Madeline TZ
wakapate nyimbo.
Madeline.
au The Tanzanian Lioness, hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Management, kuna mtu anakusimamia kusupport, unafanya video kali sana.
Yes, lakini hii video, yani everything about this song, kuanzia beat to the maandishi, directing, yani mimi nimekuwa na hand in that thing. Yani unaweza ukasema yani hii project ni yangu basically.
Oh, wow.
Okay.
Hata huu na collab naye ilikuwa ni mimi nimechoose.
Okay.
And so hii project, of course na management wangu, management which has been very helpful so far. And yeah, nimesimamiwa na mtu, I have my team, lakini this project, all my projects kwa kweli, yani zinatoka from the heart.
Nice. Yeah.
Hata Penzi Jipya ilikuwa inspired na ex wangu. Na this project pia has been inspired by maisha yangu halisi. Even the next project nitakayokuja kuitoa, it's inspired by my life.
Nice.
Maybe that's why inachukua muda kidogo kurelease kazi, kwa sababu I reflect kwenye maisha yangu and then I'm like, okay, nataka watu wasikie, what do I want people to hear? What do I want people to learn? What do I want people to enjoy? Hivyo. And so this next project pia nitawa surprise, itakuwa something very, very different.
Oh, wow, we here na
Yeah.
Yani very different.
hapa ni kama nyumbani. You are
Kabisa.
Yes.
so welcome. In case of anything,
Thank you so much. Thank you.
Niambie.
welcome so much.
Asante sana.
All right. Hii ni Lokoma to sign off.
Okay, here we sign out. Okay, this hapa, I mean, this is Lokoma TV and Lokoma Radio Online. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram akaunti yetu kama Lokoma TV. So, ili kupata story nyingi zaidi, wewe stick with us, tufuatilie sana, bonyeza yako kaalama kakengele ili story yoyote inapoluka hewani basi na wewe unakuwa unaruka nayo. Hii hapa ilikuwa the package. Here is Teresia Patrick, but you can call me Nana. Nilikuwa na Aloy Sazia. Enzi hizo anajiita Mapembe Baby.
Haya bwana. Anyways, usisahau pia kunifollow kwenye Instagram @AloySazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.
Bye bye.
Bye.